Hitmaker wa Hennessy msanii LOUI kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter ametoa ushauri kwa wasanii wapya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kuwa wanatakiwa wawe na ushirikiano ili waweze kusaidia kufika mbali ama kusaidiana kufika mbali. Kupitia kwenye tweet hiyo, LOUI ameandika kama ifuatavyo: Kuna haja ya new generation singers from Tanzania kuwa na mshikamano. Kama wao hawana mshikamano na ushirikiano, sisi tuwe nao, kwa sababu sisi ndio future ya huu muziki. Tuwe wote studio, tupiane melodies, tusivimbe na kujiona noma, kumbe tunavimbia hela zetu. Akaweka hashtag tukutane studio. Kama kumbukumbu zako ziko vizuri, kuna hii ya kila mtu kujiona yeye ndo king of new generation. Yani kwa hao wasanii wapya, kila mtu anajiita ndo king of new generation, akijiona kwamba ndo anafanya vizuri kuliko wenzake wote ambao ndo new generation, na akiamini kwamba ndo anafanya kitu bora na kitu best. Tunamwona Ibraah all the way kutoka Konde Music Worldwide, ambapo pia ametoa album inaitwa The King of New School, hii ikimaanisha kwamba yeye ndiye msanii bora wa kizazi kipya ama kizazi kinachokuja. Lakini pia tambo mbalimbali kutoka kwa wasanii kama Lord Music Platform kwenye interviews mbalimbali wakiona kwamba wao ndio wasanii ambao wanastahili, ni kila mmoja akijiona ndio msanii ambaye anastahili kuwa King of New Generation. Kwa msanii Lord Music aliwahi kuzungumza kwamba yeye ndiye msanii wa kizazi kipya ambaye ana ngoma kubwa kuliko wasanii wote, hivyo anastahili kupewa heshima yake. Hasa ingawaje LOUI ana ngoma kubwa Hennessy ambayo imevuka mipaka ya Tanzania na hata Afrika, kwa sababu kama unakumbukumbu vizuri, kuna siku ambayo nyota wa soka ambaye anakipiga katika klabu FC Barcelona Pierre-Emerick Aubameyang aliwahi kujisnap na wimbo wa LOUI, hii ikimaanisha kwamba wimbo wa LOUI Hennessy ni wimbo ambao ni international. Lakini LOUI hapa amesema kwamba wasanii wa kizazi kipya, yani new generation singers, wanatakiwa wawe na mshikamano, wakikutana studio wapeane melodies, wasivimbe na kujiona noma, kwa sababu kama wakivimba basi watakuwa wanavimbia hela zao. Wewe mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, una kipi ambacho unaweza ukakizungumza hapa kwa hiki ambacho amekizungumza LOUI? Tuandikie kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.